Asante. Jina langu naitwa William Kalage, mimi ni makamu rais wa Shirikisho la Riadha Tanzania. Hii ni huu mwaka wa tano au msimu wa tano wa hii mbio ya NBC Dodoma Marathon, na kwa kweli ni moja ya mbio katika kalenda ya RT ambayo imekuwa inafanyika kila mwaka bila kukosa. Kwa hiyo ni mbio ambayo imekuwa endelevu kwa kipindi cha miaka 5, na sasa hivi kuna dalili zote zingine kwamba tutaingia mkataba mwingine wa miaka 5. Kwa hiyo ni mbio ambayo kwa kweli imejikita vizuri sana. La kwanza. La pili ni mbio ambayo inakuwa mwaka hadi mwaka. Takwimu zinatuonyesha kwamba mpaka sasa katika kipindi cha miaka 5 jumla ya wakimbiaji 12,500 na kitu wameshiriki katika mbio hii. Na mbio za mwaka huu wanatarajia kuwa na washiriki 8,000. Kwa hiyo kwa muda kipindi cha miaka 5 watakuwa na washiriki zaidi ya 21,000. Kwa hiyo ina maana kwamba hii mbio imekuwa vizuri, imekuwa katika kiwango ambacho kwa kweli hata sisi wenyewe tumefurahia. Lakini sababu za mbio hii kukua ni nini? La kwanza ni kwamba nadhani mfadhili mkuu ambao ni NBC na washirika wake wamekuwa kila mwaka wanatimiza yale ambayo yako kwenye mkataba na kuongeza vitu vingine ambavyo havimo kwenye mkataba. So hilo la kwanza, ule utashi wao umekuwa ni mkubwa sana. Lakini la pili ni kwamba usimamizi kiufundi na kiutawala kwa hii mbio umekuwa kwa kiwango cha juu sana, na ndio maana mwaka hadi mwaka mbio hii inazidi kukua. Kwa hiyo ukiangalia hivi vyote viwili hivi, ndio maana ndio ushirika wetu kati ya NBC na Shirikisho la Riadha Tanzania umekuwa ni mzuri kupitia mashirikiano mfano kama huu kati ya NBC na RT. Kwa hicho kwa sasa hivi ndio naweza kukizungumzia. Nini kinakuja hapo baadaye? Nadhani ni vitu bora zaidi. Bado mazungumzo yataanza hivi punde, namna gani bora ya kuboresha na namna gani ya kukuza tasnia yetu ya mchezo wa riadha. Kwa haya ni mambo ambayo yako kwenye mazungumzo na tunatarajia tukishamaliza kila kitu basi umma utafahamishwa. Lakini kwa kweli sisi upande wa Shirikisho la Riadha tumeridhika na huu mkataba. Kwa kweli wametutendea haki, wameutendea haki mkataba wenyewe na wametendea haki tasnia ya riadha. Kwa sasa ni hilo ambalo naweza nikazungumza.
Mwaka huu Tanzania inashiriki michuano ya Olimpiki. Michuano hii imekuwa ikileta faida gani kwenye riadha kwa wanariadha wetu wa Tanzania? Umegusia ndani wakati unazungumza kwamba kuna baadhi ya wanariadha wakubwa ambao wamepatikana pia kupitia mashindano haya.
Mashindano ya Olympic ambayo yanafanyika kila baada ya miaka 4 ni mashindano makubwa sana kwenye dunia, ni mashindano makubwa sana. Kwa hiyo kila mwanariadha yeye binafsi huwa anaazimia, anataka aweze kufuzu ili aweze kuwakilisha nchi yake na yeye mwenyewe kwenye mashindano kama Olympic. Ni kweli mpaka sasa hivi Shirikisho la Riadha Tanzania limechangia wanariadha 4 katika timu ya taifa ambayo itaenda kwenye Olympic ambayo inafanyika mwaka huu kwenye Olympic za majira ya joto. Kwa sisi tayari tuna wanariadha wetu 4 ambao tayari wameshafuzu. Sasa turudi tena kwenye mbio hii ya NBC. Ni kweli kwenye mbio hizi wale ambao sasa hivi wako viwango vya juu na nafikiri ni watatu kati ya wale 4 waliofuzu wameshiriki si mara moja au mara mbili katika mbio hii ya Dodoma ya NBC Dodoma Marathon. Kwa hiyo utaona kwamba kwenye ile kalenda ya wanariadha ya mazoezi, kwa sababu mbio ziko nyingi, hawa ambao sasa hivi ndio mabingwa wetu, ndio wako viwango vya juu, wote wameshiriki kwenye mbio hii ya Dodoma Marathon. Na vile vile wametuahidi kwamba kati ya nafikiri kuna wengine wawili watashiriki, wamethibitisha kwamba watashiriki kwenye mbio hii hasa kilomita 21 katika kujiongezea, katika kujipima na katika maandalizi kuelekea kwenye michuano ya Olympic. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia kwamba wanariadha wa Tanzania walio kiwango cha juu wanaithamini hii mbio, kwa sababu mbio nchini ziko nyingi, lakini nadhani hii imo katika kalenda yao. Sababu yake ni nini? Nadhani ni yale maandalizi yako bora, njia ziko nzuri. Na la tatu tusije tukasahau kabisa ni kwamba zile zawadi ndio hii mbio ndio inaongoza kwa kuwa na mfuko mzito wa zile zawadi kwa wale washindi. Nadhani hiyo moja hapo nayo ni motisha na kivutio kwa wanariadha wetu hapa nchini.
Chuo chako afu tuambie tu msimu wa tano wa NBC Dodoma Marathon uko vipi na mtu ajiandae vipi kukimbia?
Kwa majina naitwa Tasiana Cyprian Masimba. Kwa muktadha huu mimi ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya NBC Dodoma Marathon. Tuko hapa kwa ajili ya uzinduzi rasmi kabisa kwa msimu huu wa tano. Mwaka huu ni mwaka wetu wa tano kuanzia mwaka 2020. Tumezindua rasmi NBC Dodoma Marathon kwa mwaka 2024 na nadhani ndani tumezungumza mafanikio makubwa matano ambayo tumeendelea kuyaona ambayo NBC Dodoma Marathon imeendelea kufanya kwa jamii. Lakini mbio hii sio kukimbia tu, unachangia kuimarisha afya ya mama na mtoto. Na tunafanya kwa ushirikiano mkubwa sana na Ocean Road ambao tunafanya awareness ya saratani ya shingo ya kizazi cha uzazi wa mama, lakini pia tunafanya kwa mashirikiano makubwa na taasisi ya Benjamin Mkapa ambapo tunatoa scholarship kwa ajili ya wakunga wanaohudumia wamama wakati wa uzazi. Kwa hiyo unapokimbia NBC Dodoma Marathon, hilo ndio lengo, sio kukimbia tu, pamoja na burudani kubwa ambayo ipo na ambayo huwa tunaitoa kwa mashirikiano makubwa kabisa na Wasafi Media, lakini lengo kubwa kwenye jamii ndio hilo. Na mpaka sasa tumefikia zaidi ya wamama 40,000 ambao wamefanyiwa screening kwa maana ya upimaji wa saratani ya shingo ya saratani ya shingo ya kizazi, lakini pia kati ya hao 40,000 zaidi ya 1,000 wanaendelea kupata matibabu. Na ambayo kwa kweli kwetu sisi ni fahari kubwa. Lakini pia kwa wakunga tumetoa scholarship kwa wakunga 100 kwa mwaka jana. Malengo ni makubwa, tunaendelea kuomba ushirikiano na ushiriki wa wananchi kwenye kujiandikisha, maana unapojiandikisha ule ndio mchango wako kwenye azma hii. Mwaka huu mbio itakuwa tarehe 28 mwezi wa 7 Jamhuri Stadium pale Dodoma. Na kama nilivyosema, usajili umeshafunguliwa. Tunafanya usajili kwenye tovuti yetu ya www.event.nbc.co.tz. Ukiingia pale usajili wa mtu mmoja mmoja ni kwa mchango wa 35,000, lakini pia kama mko ndani ya kikundi cha kuanzia watu 30, watu 20 tafadhali, ni kwa gharama ya discount ya 25,000. Kwa hiyo usajili umeshafunguliwa jamani, naomba tu wananchi waanze kujiandikisha na kujiandaa kuanza kupasha mazoezi kwa ajili ya Julai kukimbia NBC Dodoma Marathon.
Tunaenda kwenye mbio gani mwaka huu?
Na nao tunasema kata wese okoa maisha. Kata wese okoa maisha. Unapokimbia unaimarisha mwili wako kama afya yako, lakini pia mchango wako ndio.